Mipango nasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God had a plan for us.
Ani Mungu ako na mipango nasi.
Even before we wake up today,
Ani kabla hata kuamuka, Mungu alikuwa na mpango.
God had a plan for us. Even before we were born, God has a plan for us.
Hata kabla sijazaliwa, Mungu alikuwa na mpango.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
No matter what we are going through, Lord, today, God has a plan for us.
Ani haijalishi kile ambacho unapitia, Mungu ako na mipango ya maisha yako.
Because God is telling us that whenever you walk in this earth, temptations might come.
Mungu anatuambia unapotembea katika hii dunia, majaribu yapo, watu wanaweza kukutoroka, lakini hiyo sio suluhisho.
People might run away from you. But that will not be a solution. Because God has always a plan for us.
Mungu ako na mipango nasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why you find a believer.
Ndio maana unaona muamini, ani waamini,
We believers, we want God to work. We are forcing God to work according to our will.
ani tunalazimisha Mungu atende kulingana na mapenzi yetu.
We don't want to give God the time so that he can work according to his plan.
Hatutaki kupatia Mungu atimize mapenzi yake kwetu.
That's why we live in the heart normally that we want to fake things.
Ndio maana tutaishi maisha ya ukora.
Because we don't want God to work for us.
Hatutaki Mungu atupange, tunataka atupange Mungu.
People of today live a fake life.
Watu wengi siku ya leo wanaishi maisha ya ukora.
If you look at themselves, they are fake.
Ukiwaangalia watu wale wanakaa maisha feki.
They look at their nails.
Hata ukiangalia makucha yao, ani makucha yao ni feki.
They are fake. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
People have lived the God of plans.
Ani watu wamekataa Mungu wa mipango zao,
They have now come with their own plans.
wakakuja na mipango zao, kwa sababu wanasema ani mipango za Mungu zinachelewa.
Because they are saying, plan of God is some of delaying. Now they want thing that can go and circulate very fast.
Wanataka mambo ya pap pap.
That's why they keep on messing.
Ndio maana wanaendelea wakipotea, wakizama,
And because we want to work on our own plan,
kwa sababu tunataka mapenzi yetu yakatendeke.
as many people have now been suffering
Ndio maana watu wengi wanateseka kwa sababu ya mipango zetu.
because of our own plans, you will find a believer,
Utaona muamini
because he knows that because he believes God
anajua kwamba anaamini Mungu na kutii Mungu pekee wa kweli.
and obey the only true God. Now he decided, or she decided, because he has believed and obeyed the only true God,
Sasa akaamua ama akaamua, ameamua kutii Mungu pekee wa kweli, anajiona ameokoka,
now he sees himself is now saved. He cannot walk with people.
ana hawezi hata kutembea na watu,
Then, what funny enough, he enclosed himself in a room,
ani kufanya mambo ya maajabu, anajifungia katika chumba,
or he buys a piece of land
ama anapata shamba ananunua na kulizingira na ukuta.
and fence it all round, because he has believed and obeyed the only true God.
Ameamini na kutii Mungu pekee wa kweli,
Now he don't want to mingle with other people.
hataki hata kushirikiana na wengine, lakini wanasahau gari hili.
And they forget this verse. He said to them, who was this them?
Ana akawaambia, ani wao ni wakina nani?
This them is that anybody who has believed
Ani wao ni wale ambao wameamini, ambao wameamini na kutii Mungu pekee wa kweli.
and obeyed the only true God is the one going to say to them.
Hao ndio alituambia tena tuwaambie, ni kwa sababu wameamini na wakatii Mungu pekee wa kweli.
But because they have believed and obeyed the only true God, now they think that now they are wise.
Sasa wanaona kwamba wako na hekima kabisa.
They have now hid in the houses because them they have believed, forgetting this verse.
Sasa wamejificha katika majumba kwa sababu wameamini. Wakikosa kuamini hili neno,
Because God said that when you have believed
Mungu akasema baada ya kuamini na kutii Mungu pekee wa kweli,
and you obey the only true God, this is the thing that God said.
sasa hivi ndio Mungu alisema, akawaambia hao ni wakina nani?
God said to them, this, who are this them? These are now us who have believed and obeyed the only true God to go into the world
Ni sisi wale ambao tumeamini na kutii Mungu pekee wa kweli na kwenda duniani kote na kuhubiri habari njema.
and preach the good news. And you have decided to go into your house
Na wewe umeamua kujificha kwa nyumba,
to, I don't know whom are you going to spread the good news.
sijui unahubiria nani kwa nyumba, kwa sababu umeamini na umetii Mungu pekee wa kweli.
Because you have believed and you have obeyed the only true God. Now you have decided, whenever you see somebody, you think it's an unrighteous.
Sasa umeamua, unapoona mtu unaona kwamba huyu mtu sio mtakatifu.
Now you don't want to walk with him because you have believed and you obey the only true God.
Sasa hautaki hata kushirikiana na watu kwa sababu umeamini na ukatii Mungu pekee wa kweli,
But you don't want to work with the unrighteous people.
lakini hautaki kutembea na hata watenda dhambi.
Now I want to tell you today that your belief and obey is just like fishes.
Wacha nikwambie, wewe kuamini na kutii ani ni mavi tu, kwa sababu Mungu anasema wakati unaamini na unatii Mungu pekee wa kweli, enda duniani kote, sio kwa nyumba yako,
Because God is saying very well, when you believe and you obey the only true God, go into the world, not go into your own house, and you spread, whom will you spread the good news to?
na enda nyumba Duniani kote kuhubiria mtu injili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
People are messing up because they are misinterpreting the Bible.
Hapa watu wanapotea kwa sababu hawaelewi ufunuo.
Because they thought now, for example, I've now believed and obeyed only true God.
Wanaona mimi nimeamini na nikatii Mungu pekee wa kweli.
So that God, me what I will do, I will buy my land and hide.
Sasa Mungu, kile nitafanya, nitanunua tu shamba langu na nikajifiche mahali.
So that I don't want to see
Sitaki watu wanione.
people walking naked.
Sitaki nione watu wakitembea uchi.
I don't want to see the drunkenness.
Sitaki kuona hata walevi.
I don't want to find myself with these bad people.
Yaani sitaki nikutane na watenda dhambi.
But they're forgetting this part.
Lakini wanasahau ufunuo huu.
So long as you believe and obey the only true God,
Baada ya kuamini na kutii Mungu pekee wa kweli, sasa Mungu akakwambia, sasa endeni duniani kote ukahubiri habari njema, na yeyote atakayeamini.
God has said to you, go into the whole world and preach the good news to whoever believes. God does not know who is that going to believe.
Mungu hajui atakayeamini nani.
May it be a prostitute, but my question here comes.
Anaweza kuwa ni kahaba atakayeamini. Lakini swali ni hili:
If God has said that go and preach whoever believes,
kama Mungu amesema nenda uhubiri yeyote atakayeamini, na hapa umekataa kwa sababu tayari umeamini na kutii, umeenda kujificha nyumbani mwako
and you have undecided, because you believe and obey, you decided to go into your house, claiming that you have believed in the God, but you don't want to walk with the unrighteous people.
ukisema ya kwamba nimeamini kwa Mungu, lakini hautaki kutembea na watenda dhambi.
Then when you come to church on Sunday, you are preaching to people that I have believed God and I obey the only true God, but you don't want to walk with the unrighteousness.
Unapokuja kanisani siku ya Jumapili unahubiria watu, mimi nimeamini Mungu na nikatii Mungu wa kweli, lakini hautaki kutembea na watu ambao ni watenda dhambi.
To tell them that God has told me to come into the world and spread the good news to anybody who does not believe, to anybody who's like you, to anybody who's a prostitute like you, to anybody who's a drunkard like you, so that
Unawaambia Mungu ameniambia ili nikuje na neno na nihubiri injili. Mtu ambaye hataamini, mtu ambaye kama wewe, mtu kama mkahaba kama wewe, mlevi kama wewe, ili
believe in him.
ani akaweze kumwamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Which kind of unahubiri injili gani wewe?
What kind of gospel are you preaching by hiding in your house?
Hey, praise the Lord.
Amen.
We have been cheated for enough.
Ani umefundishwa kwa muda.
Because you say that me, I'm now blessed.
Sasa unaona kwamba nimebarikiwa.
I've been born again.
Nimeokoka.
If you look at the drunken people, say,
Ukiangalia walevi unasema bure kabisa, kwendeni.
I cannot even talk to them.
Siwezi hata waongelesha.
But if you come to Mark 16:15, say, go out to the world.
Wakati nakuja Mathayo 16 yani 15, nendeni duniani kote,
Then you have decided to go into your house.
lakini umejificha nyumbani mwako na uko pale na watoto wako na bibi yako, na wakati mwingine unaambia bibi yako, yani wakati naanza kuhubiri, unahubiri kweli.
You are there with your children, plus your wife. At times you might find that your wife, when you start preaching here, say, hey, Eric is preaching. Hey, Eric is preaching. I don't know what can, I don't that you will say that even is preaching.
Unahubiri kweli. Utasema hata kama anahubiri, hao watu wamerogwa.
These people have been fooled. Because when she has examined you with your righteousness that you have hide in the house,
Wakati anakutazama na utakatifu wako ambao umejificha na utakatifu kwa nyumba yako, na umekuja hapa kuibia watu
then you have come calling people and mistreating, misusing the Bible,
na hapa kukosa kuelewa ufunuo, ukasema ya kwamba nimeamini na kutii Mungu pekee wa kweli, lakini umeamua kujificha.
saying that you have been believed and obeyed only to God. And then you decide to go to your own house. But Bible says that he said to them, go into all the world.
Na Biblia ikasema akawaambia, nendeni duniani kote.
After being believing and obeying him, not go into your house, but because you don't want to walk with the unrighteousness.
Baada ya kuamini na kutii, sio kwa nyumba yako, lakini hautaki kutembea na watenda dhambi.
Praise the Lord. We need to speak the truth.
Bwana asifiwe. Lazima tuongee ukweli.
We don't want to live a life of cheating people.
Hatutaki kukaa maisha ya ukora katika Injili.
If somebody have been born again,
Kama mtu ameokoka,
how will God, no, God also have to test us.
ani Mungu lazima tujaribu.
God will send a lady
Ani Mungu ataleta hata msichana
that has wear a miniskirt.
ambaye amevaa ani ile siketi fupi.
God want to look, how do you react?
Mungu anataka kuona ametufundisha ili tutaweza kupita mtihani,
But because he know that you have been believed and obey only him.
kwa sababu anajua umeamini na ukatii yeye
Now, because you don't want to meet these people and you call yourself a pastor, now you have decided to go into your house because you don't want to mingle with these people.
na hutaki kukutana hao watu, unasema kwamba wewe ni mchungaji, umeamua, umejificha kwa nyumba yako, hautaki kukutana hawa.
God wants us to mingle with these people because God will do to Creature.
Mungu anataka tukutane nao, kwa sababu injili hii ni ya kila kiumbe.
These creatures are the drunkenness, are the prostitutes.
Ni kila kiumbe. Hawa ni walevi, hawa ni makahaba.
But if you don't want to talk to them, even some preachers go to an extent,
Kama hautaki kuongea na hawa, hata watumishi wengine wanaenda zaidi, kwa sababu wameokoka, hawataki hata kwenda katika kijiji.
because they have been born again, they don't want to go back to the village. Because when you see their parents, he said, these people are not been born again.
Wakati wanaona wazazi wao, wanaona hawajaokoka, hakuna haja hata kutembelea wazazi.
I have no reason to walk with them. So he make a distance with them because he called himself a clean.
Anaweza kujitenga na wazazi kwa sababu anajiona mtakatifu.
How will they know that you have believed and obeyed only to God?
Watajuaje umeokoka na kutii Mungu wa kweli?
It is it by distancing yourself from them.
Ni je, ni kujiondoa kwao ama kuwakaribia?
Then you claim that I believe in God, but you are forgetting this verse.
Na unasema nimeamini kwa Mungu, lakini unasahau ufunuo.
Because you believe in God.
Ndio umeamini.
Go back to the village now.
Enda katika kijiji, ambia walevi mliokuwa nao, nimeamini kwa Mungu na nikatii yeye, na nimewakujia nyinyi
Tell those people today, I believe in God and obey Him. And I've come today into the village to spread the good news, so that whoever believes in Him shall be like me who was born again.
hapa kijijini kuwahubiria habari njema. Yeyote atakayeamini atakuwa kama mimi niliokoka.
It is not a mandate, but because I've been saved, so that I want to walk myself, because my brothers are not been saved, because my dad is not been saved, because people back in my village not been saved.
Haya sio ya kwamba wale ambao wameokoka nataka nitembee, wale ambao hawajaokoka, ndugu zangu, bibi yangu hajaokoka, sawa, watu walio katika kijiji hawajaokoka, sitaki nitembee nao, alafu najiita kuwa nimeokoka.
Now I want to distance myself from them. Then I call myself I'm born again. Does God work like that way, brothers?
Je, hivi ndio Mungu anataka?
God does not work that way.
Mungu hafanyi hivyo.
Because Marx is clarify very well that whoever believes in Him, go out to the world.
Lazima tukawaelezee ukweli. Yeyote atakayeamini kwake lazima atoke na kuhubiria watu.
But you are going to your house, then you fence your house with electric fence.
Baada ya kuokoka ni kuhubiri. Sasa unaenda unajificha na kujifungia katika nyumba yako, na hapo nasema kwamba umeokoka.
Then you claim you are born again. Which kind of save born again are you?
Je, huo ni wokovu wa namna gani?
Open the book of Romans 28,
Fungua Warumi 28.
25 to 28.
Warumi 28, 25 mpaka 28.
I will read. But if we hope for what we do not see, we wait for it with patience. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
If we hope for what we do not see,
Ani ukitumainia kile ambacho hautaona,
we wait with a lot of patience.
ani utaendelea kukingojea kwa imani.
That's how God is working.
Hivyo ndio vile Mungu anafanya.
Because if God can show me a future today,
Kama Mungu ananionyesha mambo ya baadaye, ani na siwezi ngojea, na siwezi ngojea kwa sababu ya mpango zangu.
I cannot wait. I cannot wait. Because of my plan, I cannot be patient.
Ani siwezi kuwa na subira.
I could not, if I wish I could have the phone number of call of Jesus.
Ani ningekuwa na simu ya Yesu, ningekuwa nampigia bana, nitimiza, timiza, timiza, kwa sababu ni mipango zangu na nimeamua kutembea na mpango zangu.
You could not call him Jesus, it is when, it is when. Because it is of my own plan. I've decided to work with this plan. Because I don't want to wait impatient.
Sitaki kukusubiri katika uvumilivu.
Praise the Lord. We need to train ourselves a thing called patience.
Amina. Lazima tukae watu wa kungojea
For God to work for you better.
ili Mungu akafanye vyema katika maisha yetu.
We need to have what is called patience.
Ani tunafaa tuwe na subira.
But when you want it now, God will give, but it will never last.
Wakati unataka hapa na hapa utapewa, lakini haitadumu.
Praise the Lord. This thing has been really hindering us
Hii imekuwa ni tatizo kubwa kwa Wakristo, kwa sababu tumepoteza kukuwa wavumilivu.
because we have lacked what is called patience. 26 say, in the same way the Spirit also come to help us, weak as we are. For we do not know we ought to pray. The Spirit himself pleads with God for us in groans that words cannot express. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God normally connects us in spirit.
Yaani Mungu anatuunganika katika roho.
God connects us in spirit.
Anatuunganisha katika roho.
Whenever we pray, then you are also being patient waiting.
Wakati tunaomba na tena tunakuwa wasubira, haijalishi yale ambayo unapitia,
No matter what you are going through now, God will always administer to you.
Mungu ataendelea kukuhudumia.
Because you might wait for too long.
Unaweza ngoja kwa miaka, wakati unafika, Mungu atajibu maombi yako.
But when it's time knocks, God will answer your prayer. Instead of celebrating, you will just crying.
Baada ya kusherehekea utaanza tu kulia, kwa sababu si kwamba tumeumia, kwa sababu unashangaa na makuu ya Mungu.
Not because you are sad, but you are amazed with what God has done for you. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I will finish in verse 28,
Nataka nimalizie kwa 28.
which say, we know that in all things God works for good with those who love him, those he has called according to his purpose.
Inasema
Praise the Lord.
Amen.
God We know that in all things God works for good with those who love him. Praise the Lord.
Yaani katika mambo yote Mungu anayatimiza kwa uzuri kwa wale wanaompenda.
Praise the Lord.
Amen.
God loves those who normally persevere,
Yaani Mungu anapenda wale wavumilivu,
because he has got plan for us.
kwa sababu ako na mipango nasi.
When you look at Jeremiah, God had a plan for him even before he was born.
Ukiangalia mtumishi wake Yeremia, Mungu alikuwa na mpango juu yake hata kabla hajazaliwa, alikuwa na mpango naye.
God planned for him. Jeremiah waited as God always planned for him.
Yeremia alingojea kama vile Mungu alivyompangia,
And God also administered to him.
na Mungu akaendelea kumhudumia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I will close with verse 29.
Namalizia katika mstari wa 29.
Those whom God already chosen, he also set apart to become like his son. Praise the Lord.
Yaani wale ambao Mungu amechagua anaweka kando kuwa wanawake.
Who are these people that God has chosen?
Hawa ni wakina gani ambao wamechaguliwa?
It is me and you who have come to him.
Ni mimi na wewe ambao tumekuja kwake, tumechaguliwa.
We have been chosen. Praise the Lord. I want to sum up my message by saying
Nataka kukamilisha ujumbe wangu nikimaliza nikisema,
that let us trust in God.
wacha tukamwamini Mungu.
No matter how long it will take,
Haijalishi muda ambao itachukua,
no matter what kind of pain you are going,
haijalishi yale ambayo unapitia,
no matter what people are saying about you,
haijalishi vile watu wananena juu yako, haijalishi vile wanavyokuangalia,
no matter how they degrade you, no matter what they say in your name,
haijalishi vile wanatumia jina lako, wewe amini kwa Mungu.
trust in God. God has a plan for you.
Mungu ako na mipango mizuri juu yako, na Mungu akawatende mema kwa kusikia neno lake.
And may God bless you.